Na imekuwa ni kitu kizuri sana kama sisi wana DSS tumekuja katika nyumba ya familia ambayo ni familia ya mzee Mtaki. Kama unavyojua alikuwa ni mwandishi wa habari miaka mingi kwelikweli, lakini leo tumekuja kwenye familia yake, na leo katika familia hii tumepata mtu ambaye ongelea ni mtu ambaye ni mwanasiasa na amekuwa ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Sikanyika. Karibu kwa majina.
Kwa majina naitwa Mandela Shomi Halid Mtaki.
Naam.
Hayo ndo majina yangu, naweza kusema ni majina rasmi ambayo ndo nayatumia. Mungu mwingi wa rehema ambaye yeye ndiye amefanikisha yote haya yakatokea.
Naam. Naam.
Lakini pia ni shukuru familia yangu ambayo iko chini ya mama yetu Rosa Mtaki alimaarufu kama Mama Mtaki, na bibi yetu pia na familia yote kwa ujumla.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini pia nipende kushukuru wananchi wote walioniamini na chama changu cha Mapinduzi ambacho ndicho kilinipa ridhaa na dhamana kuipeperusha bendera hii mpaka kuwa mahali hapa. Hiyo vote nashukuru, nawashukuru na nyie waandishi wa habari, nimetambua mchango wenu.
Naam. Asante. Okay. Siku hii ya leo ni siku ya kipekee sana kwa upande wako, lakini kwa upande wa familia. Leo umeapishwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na unaonaje kwanza siku ya leo kwa upande wako umejisikiaje leo kuapishwa?
Kwanza niseme siku ya leo kwa maana tarehe 26 hii ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2019, niseme ni siku ya kipekee sana kwangu kwa sababu ni siku ambayo niseme tu imenitengenezea historia mpya katika maisha yangu. Kama ulivyosema, ni siku ambayo ni ya furaha, imetengeneza ukurasa mpya wa maisha yangu.
Naam.
Nimeona namna gani ambavyo natakiwa kuishi na watu.
Okay.
Kwa ni siku ya kipekee miongoni mwa siku za kipekee ambazo nimewahi kukutana nazo.
Asante. Wewe tunaona katika wale wagombea wote wakati wanaapishwa pale, tumeona wewe ni mgombea ambaye ni kijana mdogo kuliko wengine wote. Hii kwako wewe haikuletei shida yote? Huoni kama kuna shida fulani ambayo katika kuongoza?
Hapana, haiwezi kuniletea shida. Kwangu naona kama ni changamoto ambayo ninapaswa nibadilishe kuwa fursa.
Aha, aha.
Kwa sababu tulikuwa tumezoea kwamba nafasi kama hizi ni nafasi ambazo zinatakiwa zichukuliwe na watu ambao umri wao umekwenda sana.
Naam.
Lakini kama mnavyotambua mimi ni msomi, ni msomi mwenye ngazi ya degree.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimejifunza mengi kwamba nafasi kama hizi pia zinahitaji mabadiliko. Tunahitaji kuwa na vijana kwenye nafasi kama za uongozi. Na hata ukiangalia kwa sasa serikali yetu muundo wake ulivyokaa, maeneo mengi ni vijana. Nikitakupa mfano mdogo ambao ni halisia kabisa. Ukitazama kata yetu ilivyoundwa, vijana wake kwenye mitaa yote, watendaji, kwa maana watendaji wote ni wadogo sana ukitazama umri wao.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sehemu ya kufungua milango mingine kuelekea huko mbele zaidi, kwa sababu kwa sasa naona kama ndo naanza kujifunza, na ndo maana nimeona nianze nikiwa mapema kwa nafasi za chini.
Aha. Okay.
Ndio.
Kuna mwingine atashangaa kitu hiki kwamba anaona wewe una elimu ya degree halafu unakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Mwingine anaona bana, si angeenda sehemu fulani, labda angeenda kufanya kile kitu ambacho amekisomea. Lakini kuna mwingine naye huenda alikuwa na nafasi hiyo kama yako, lakini aliogopa kugombea, kuona si kuogopa tu, lakini huenda kuona kwamba mbona mimi na elimu kubwa siwezi kwenda kugombea wenyekiti, wenyekiti si kitu. Wewe kwako hili likoje?
Kwanza nianze tu kwa kusema maandiko matakatifu yanasema mkono unaotoa ndio unaobarikiwa zaidi kuliko unaopokea.
Aha.
Sawa.
Okay.
Sasa na maana gani? Kwa sababu nimekaa nimeitazama kwamba watu wa mtaa huu walikuwa wanahitaji mabadiliko ya muda mrefu, wanahitaji mtu ambaye anaweza akawatoa hatua moja kuwapeleka hatua nyingine.
Kwenda. Okay.
Sasa kwa nini mimi kama nimeona hicho kitu ninacho nikaendelea kukaa nacho? Kwa hiyo nimeona ni bora nijitoe mimi kwenda kuwatumikia wananchi hao ambao kuna kitu wanakikosa, alafu mimi nahisi ninacho, naweza nikawasaidia.
Okay. Wamepita wenye viti wengi. Wengine walikuwa Chadema, wengine walikuwa CCM, lakini kwa sasa wewe umepitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Umejipangaje kuhakikisha utakuwa tofauti na wale waliopita? Kwa sababu tumezoea changamoto kubwa sana imekuwa ni kwamba wenye viti wengi masuala ya mapato na matumizi imekuwa ni changamoto, lakini swala la michango inakuwa ni changamoto, michango inakuwa si rafiki kwa wananchi. Wewe umejipangaje kuhakikisha hizi kero za wananchi na kuhakikisha kuwaunganisha wananchi wawe pamoja? Umejipangaje wewe kama mwenyekiti?
Mimi nijibie hilo kwa kusema kwamba nipo hapa kwa niaba ya wananchi.
Aha.
Na nimechukua nafasi hii kama sauti ya wananchi.
Okay.
Nitakuwa kipaza sauti cha wananchi.
Naam.
Manake wapo wananchi wenye dukuduku zao hawawezi kuzizungumza.
Naam.
Hawana sehemu ya kuzizungumzia. Ila mimi nina nafasi hii ya kuyazungumza wao badala yao. Kwa hiyo kusema kwamba wamepita wenye viti wa huko nyuma ndakuwaje tofauti? Naamini kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya mimi nitayaendeleza.
Okay.
Naamini kwamba sio kwamba walifanya mabaya yote, kuna mazuri waliyofanya kwa nafasi zao.
Okay.
Lakini jambo jingine pia hapo hapo mimi naamini kuna mabadiliko nitakwenda kuyafanya. Falsafa yangu mimi huwa naamini katika mabadiliko.
Okay.
Katika mapinduzi yenye kuleta matokeo yaliyo chanya. Kwa hiyo naamini kwa kushirikiana, na hii siwezi kuifanya peke yangu.
Okay.
Nina wajumbe wangu, mbali na wajumbe wangu kuna watu ambao wao hawana nafasi yoyote katika uongozi. Lakini naamini mawazo yao ni bora katika ujenzi wa jamii yetu. Kwa hiyo hawa watu nitawatumia na nitaacha milango wazi kwa ajili ya wananchi ambao watakuwa na lolote juu yangu mimi kunishauri kama kiongozi tufanye nini ili kuhakikisha tunafika mahali ambapo sisi tunatarajia, kwa sababu lengo la mimi kuwa kiongozi manake ni kuangalia maslahi mapana ya wananchi hawa wa mtaa wetu wa Sikanyika, hasa mtaa ambao ndio mtaa wenye changamoto nyingi sana ukizingatia ukilinganisha na mitaa mingine katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma.
Lakini ndio mtaa pia ambao uko mjini.
Ndio, ni kweli ni mtaa ambao uko mjini, ndio maana nikasema ni mtaa wenye changamoto nyingi kwa sababu nyakati zote unapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali. Na ndugu mwandishi, naweza nikakupa uzoefu wangu tu mdogo kwamba inawezekana idadi ya wageni katika mtaa wetu ni kubwa ukilinganisha na wenyeji.
Okay.
Na ndio maana unakuta huu mtaa unakuwa na changamoto nyingi.
Okay.
Na utakuta hata hivyo wamekuwa wakilalamikia kwamba kuna maeneo ya uhalifu unatokea sana. Ukifuatilia kwa kina utagundua kwamba hawa wahalifu sio wakazi wa hapa.
Okay.
Ni wahalifu ambao wanatoka maeneo mengine wanakuja kutekeleza vitendo vyao vya uhalifu katika mtaa wetu. Kwa hiyo katika hilo mimi nitajipanga kuhakikisha tunafanya kazi kwa ushirikiano mzuri ili kuhakikisha tunapata maendeleo ambayo kila mtu ndio ndoto yake. Nashukuru.
Na wakati tunaelekea kumaliza, ni kweli hatukufikia kwenye wakati wa kupiga kampeni. Na kwenye kampeni ndio huwa tunajifunga sana, kwa maana kwamba ndiko ambako utasema chochote na kuahidi chochote, lakini naamini kwamba wakati unajua uchaguzi upo, kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kukisema kwa wananchi ili wakuchague kwa sababu ya hii. Kuna kitu ambacho ulikuwa umejiwekea nadhiri kwamba ni lazima nitaenda kukifanya nikiwa mwenyekiti. Ni kitu gani hicho sana ambacho ulijiwekea nadhiri kwamba hiki mimi nikiwa mwenyekiti lazima nitahakikisha kitakuwa sawa na hakitakuwa hapa kilivyo sasa?
Kwanza nitoe masikitiko yangu.
Naam.
Kwa sababu hawa wenzetu hawakutaka kushiriki kwenye uchaguzi.
Okay.
Natoa masikitiko yangu sio kwa sababu hawajataka. Walishaonesha nia hiyo mapema kabisa kabla hata mchakato wenyewe wa uchaguzi haujaanza, kwa sababu utakumbuka kulikuwa na matamko mbalimbali yakitolewa na viongozi wao kwamba wasijitokeze katika zoezi la kujiandikisha kwenye ile daftari la wapiga kura la wanamtaa.
Okay.
Kwa hiyo wakaja wakadhihirisha pia pale ambapo viongozi wao wa ngazi za juu kabisa wa kitaifa walipowahamasisha wajitoe katika mchakato wa uchaguzi. Hilo mimi nasikitika sana kwa sababu mimi nilitaka tukutane nao kwenye majukwaa ili kila mtu akaeleze sera zake na zile hasa zile ambazo wametumwa na vyama vyao vya siasa.
Okay.
Nikija katika swali lako la msingi kwamba kipi ambacho nilikuwa nimekekea nadhiri. Unapokuwa kiongozi ama unapotarajia kuwa kiongozi wa watu fulani, unakuwa umejiwekea mikakati yako, yani kwa maana kwamba unakuwa na vipaumbele vyako vya msingi kwamba nitafanya 1, 2, 3. Mimi nilikuwa na vipaumbele vyangu kadhaa, vilikuwa vingi. Ile vya msingi naweza nikasema vilikuwa vitatu au vitano.
Okay.
Cha kwanza kabisa Ilikuwa ni swala la uhalifu. Hili swala nimekuwa nalia nalo muda mrefu. Utakumbuka hata katika mahojiano yetu na mimi na wewe kwa siku za hivi karibuni, nimekuwa nikilizungumzia hili swala kwamba uhalifu, uhalifu, uhalifu ni swala ambalo kimsingi linakuwa linarejesha nyuma maendeleo ya watu.
Naam.
Mfano wewe una mali zako, umefungua media yako hapo, haupo, unakuta mtu kabeba kila kitu.
Naam.
Tafsiri yake wewe unatakiwa anze upya.
Naam.
Sasa ile hatua ya kurudisha nyuma ungeipiga mbele, ungekuwa umefika mbali sana.
Okay.
Umeelewa? Hicho ni kipaumbele changu cha kwanza, kuhakikisha kwamba mtaa huu unakuwa na amani, usalama, watu wafanye kazi kwa amani, wazalishe vizuri, wafanye kazi zao bila kubuguziwa na kitu chochote. Hiyo ndio ilikuwa nadhiri yangu ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nakipa kipaumbele ni swala la huduma za afya.
Okay.
Kwamba huduma za afya ni kuhakikisha tunakuwa na vituo vya afya katika eneo letu. Na mtaa wetu ni miongoni, pamoja na kwamba uko katika eneo katikati la mji ambako kumekuwa na ufinyu wa maeneo ya wazi. Lakini sisi tumepata bahati, tuna container liko pale kwenye ofisi ya mtendaji wa kata.
Aha, okay.
Na ukiona ile ofisi ya mtendaji wa kata iko katika mtaa wetu. Pale kuna kituo chetu cha afya kidogo pale kipo.
Ah, okay.
Sasa ilikuwa ni plani yangu kwamba kile kituo cha afya kiboreshwe ili kiweze kutoa huduma za afya kwa wananchi wa mtaa huu wa Sikanyika na wanaotokea mitaa jirani.
Okay.
Kitu cha pili, cha tatu, nilikuwa nimezingatia sana swala la elimu. Na ukizingatia mimi ni mwalimu brother.
Aha, sawa.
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 Ni mwalimu. Kwanza shule. Inapofika ule ni mwezi Januari, kama utaenda shuleni, wote asiwepo mtoto yoyote kwamba ajenda shuleni kwa kisingizio kwamba hakuna madawati, vyumba vya madarasa havitoshi. Hilo swala ni kwa sitaki kulisikia.
Okay.
Na hata saizi hapa tuna mkakati, kabla hata tujaanza, tushaanza kufanya mipango yetu sisi kabla hata tujaapishwa hapo. Tumeshapata eneo hapo chini Kaloleni hapo.
Okay.
Tunajenga shule pale na kesho itakuwa, nafikiri kesho itakuwa imefikia kwenye hatua ya linta.
Aha.
Hiyo ni shule ambayo itachukua watoto wa form 1 kwa mwakani kutoka katika kata zetu tatu.
Okay.
Kwa maana kata ya Maporomoko, kata yetu ya Tunduma na kata ya Kaloleni.
Okay.
Kwamba inapofika Januari 6 watoto wote wanatakiwa ile shule imeanza kufanya kazi.
Okay.
Na hiyo shule niko kwenye kamati ya ujenzi na mimi ndo katibu. Kwa hiyo haya ninayozungumza manake ni kwamba nilikuwa nimeazamiria na ndo maana nimeanza kutekeleza haya kabla hata sikuapishwa rasmi.
Na kwenye hilo swala la barabara, Kwamba sisi ofisi zetu pia DSS TV kwa maana ya DSS Media wote tuko hapo.
Ndio. Ndio.
Japo tunaendelea na sina ujenzi wetu hapo, lakini kiukweli swala la barabara haliko sawa.
Halipo sawa.
Na nalo hili umejipangaje kuhakikisha litakuwa sawa, kwa sababu si unajua ndo tuko mjini hapa.
Na ndio maana nilisema katika moja ya vipaumbele vyangu ni pamoja na hii barabara.
Okay.
Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanitamanisha kuchukua kwenda kujaza fomu ya kuwa kiongozi wa huu mtaa ni pamoja na hiyo barabara na maji.
Okay. Okay.
Hivyo ndo vitu ambavyo vilikuwa vinanitamanisha kila siku. Na nashukuru Mungu, unajua Mungu huwa anapita kwenye ndoto za watu.
Okay.
Kwa amepita na ndoto yangu, ameona tamanio langu. Sasa Mungu amenipa, ana kusudio lake. Na ndio maana ameniruhusu nije kwenye nafasi kuona kile nilichokuwa nakitamani naweza nikakitekeleza.
Okay.
Sasa mimi niseme tu kwa sababu nimeshapata nafasi hii, nitoe tu rai yangu kwamba hii barabara na wewe uko jirani pale inakuja ofisini kwako moja kwa moja. Kwa hiyo mimi ni unipe tu muda mfupi.
Naam. Okay.
Tutakuwa tumeshughulikia. Nitaiongelea hii barabara katika vikao vyangu vyote nitakavyoshiriki vya ODC. Hilo ndo litakuwa jambo la kwanza kabisa kulizungumza. Kila nitakaponyosha mkono nitalizungumza, nitawahimiza, nitawapigia kelele sana sana kuhakikisha hiyo barabara inapatiwa ufumbuzi wa kutosha. Lakini na maji pia ni jambo la muhimu.
Okay. Okay. Sawa. Mimi niseme asante mwenyekiti wangu na mpenzi mtazamaji wa DSS TV, huyu ndiye mwenyekiti wa mtaa wetu wa Sikanyika, ambaye pia ofisi zote za DSS tuko hapa, kwa maana ya ile ofisi kubwa iko katika huu mtaa wa Sikanyika, na mimi ndo nitakuwa wa kwanza kudai barabara, lakini na swala la maji hilo wananchi wa Sikanyika basi wajue kabisa na mimi nitakuwepo kwenye kudai hicho. Niseme asante, lakini nikutakie pia kazi njema ndugu mwenyekiti. Uendelee na majukumu mema, tutakuwa pamoja bega kwa bega kwa sababu wote tunakaa kwenye huu mtaa mmoja.
Mimi nikushukuru, lakini niongee jambo tu la mwisho.
Naam.
Mimi niwatake tu wananchi wote, Watanzania wote wanaopatikana katika mtaa huu, Na wadau wote wa maendeleo wanipe tu ushirikiano, waniamini, niwatumikie vema, waniombee, kwa sababu swala la uongozi yanahitaji pia kudra za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo nao wanatakiwa waniombee pale nitakapohitaji msaada wao, wasisite kunisaidia. Mimi bado ni kijana mdogo, nataka kujifunza vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo pale nitakapokwenda kuomba msaada wasisite kunisaidia kwa namna yoyote ile. Mimi ni kijana wao na mtoto wao, naamini wameniamini na waahidi sitawaangusha.
Asante sana.
Lakini nikushukuru pia ndugu mwandishi, mtangazaji.
Naam. Naam.
Nishukuru sana kwa kufika mahali hapa.
Asante sana.
Kwa sababu hii ndio nyumba ya mzee wetu mwenyewe.
Tunasema kwa Kiswahili chepesi tunasema legend. Yani hapa kwenye masuala yetu ya habari.
Legend Wakuria wanasema legend,
Yani hapa ndo penyewe hapa. Tumefika penyewe.
Nashukuru sana. Kwa watu wa Uhuru na Mzalendo watakuwa wanamtambua vizuri unaposema jina Mzee Mtaki.
Naam.
Watakuwa wanaitambua vizuri kwenye maktaba zao.
Okay.
Litakuwepo hilo jina.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, lakini nimeona si vizuri sana tumeingia kwenye nyumba ambayo yupo mama. Tumeona ni vizuri pia naye tukazungumza naye, tuone ni kitu gani ambacho yeye amejiandaa nacho, lakini kuhakikisha kuwa mtoto atamweka kwenye maadili safi na ambayo yatakuwa ni mazuri ili aongoze vizuri. Mama, kwa majina, karibu mtazamaji wa DSS TV akufahamu.
Asante, mimi nashukuru kwa ajili ya kuingia katika nyumba ya baba yenu.
Naam.
Ambaye alikuwa ni mwasisi wa Chama cha Mapinduzi. Pia alikuwa ni mwandishi wa gazeti la Mzalendo, Uhuru, mpaka Ilasi amefanyia kazi mpaka imekuwepo pale. Mimi kama mke wake, kwa majina naitwa Rosa Ambakise Kabuje, ambaye ni Mrs. Mtaki, naishi mahali hapa, aliniacha na watoto 7.
Hongera mama, leo familia yako, tunaona familia yako kiukweli Mungu naona ametupia jicho lake sana. Mzee ndo tunaona huyu alikuwa ni mwasisi pia wa chama, lakini mpaka akawa mwandishi wa habari, na sisi kama watoto wake ndo tunaenda huko. Naona kuna dada yangu Mary yuko huko ni mwanahabari, lakini leo kuna mtoto mwingine pia amekuwa ni mwenyekiti. Hongera kwa hili kwanza.
Kwanza nikuseme asante na shukuru kwa ajili ya maombi.
Naam.
Ni kweli niseme tu kwamba inawezekana Mungu alikuwa na makusudi na hii nyumba. Kwamba mtoto mmoja ingalau afate nyayo za baba yake.
Okay.
Kwa sababu baba yake alianza akiwa kijana mdogo, amefanya mambo ya chama akiwa ndo mwanzilishi, kuwa mwenyekiti wa kata katika kata ya Tunduma wakati ni kata moja. Amefanya Mji mzima mpaka Chapwa, Chipaka, wapi.
Ilikuwa ya mji mzima.
Kwa hiyo ndiye alikuwa mwanzilishi katika majengo ambayo ni yako kama wilaya ya Momba. Kwa amefanya hizo shughuli, ameinua mpaka chama alipokiweka vizuri, na yale majengo yaliyojengwa pale yaliyopangishwa, yeye ndiye aliyeyaweka pale mpaka kutafuta kila kitu cha pale. Lakini pili ni mshukuru huyu mtoto kwa sababu naye amefuata nyayo za baba yake mpaka naye ameingia habari za kuwa mwana harakati wa Chama cha Mapinduzi. Pende tu kumshukuru kwamba kwa kazi aliyoipata ni zamana ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia endelee kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba bila Mungu yote yasingekuwepo. Mungu ndio kila kitu. Na pia kuangalia wanadamu kwamba nao wanadamu walikuwepo, walipokuwa naomba nao waliendelea kumuombea kwamba ingalau huyu kijana hawe hivi. Ingalau katika wenye viti wote yeye ndo kama kijana mdogo. Lakini wanasema hamna cha udogo. Unapofanya kazi wewe ni mkubwa. Tukumbuke kwamba alikuwepo Daudi na Goliati. Goliati alikuwa ni mtu mkubwa sana ambaye alivyoona yale mataifa kwamba hata wapige, lakini alipojiinua Daudi, Goliati alipigwa mpaka kafa. Kwa hiyo naamini hata huyu Mandela Shomi Mtaki aliyekuwa mwenyekiti, kuanzia hivi tunavyoongea, Mungu atasimama. Hamwangalie sana Mungu kama babake alivyokuwa anafanya hizi kazi. Asimwangalie mtu, akimwangalia mwanadamu, angalie kwamba wote waliopo ni sawa na yeye. Angalie mtoto mkubwa, wazee, ndipo kazi zake zitakuwa vema kabisa kabisa.
Okay. Wanasema kiongozi bora ni yule anayekaa vizuri na familia, lakini anaonekana ni mtu ambaye anakuwa kwenye malezi mazuri. Huyu tunapomzungumzia Mandela ni mtu wa aina gani kwa hapa nyumbani, anapokuwepo nyumbani katika masuala ya familia, namna anavyoweza kuishi na wenzie, kwa sababu tunaamini kiongozi mzuri ni yule ambaye yuko sawa kwenye familia. Amekuwa ni mtoto wa aina gani?
Nishukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Katika watoto wangu 7, Mandela ni mtoto ambaye katika kuishi katika familia hii hachagui mkubwa, hachagui mdogo. Hata nisipokuwepo anachukua majukumu kama ya mama. Naweza nikasafiri nikaenda Dar es Salaam nikakaa mwaka, lakini nakuta nyumba ipo kama mama. Akatunza watoto, wakaenda shuleni, wajomba zake, akawalea. Na ni kweli maadili niliyowafundisha watoto ni maadili mazuri. Ila kwa sababu akishatoka wanakengeuka wenyewe, lakini maadili aliyokuwa nayo ni maadili ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Nadhani atakavyoendelea hata kuishi ndivyo Mungu ataendelea kumuinua.
Aha, asante sana mama, niseme tu hongera kwa familia hii leo kupata mwenyekiti. Na naamini kesho huenda tutapata mbunge, naamini kesho tutapata waziri. Kitakuwa ni kitu kizuri sana, hata huko aliko baba yetu atatuona vizuri sana kama tutawasimamia hawa vijana wetu kufikia kwenye nafasi nzuri.
Mimi nikushukuru kwa kweli katika hili.
Naam.
Nimejawa furaha kwa sababu watoto wanapofanya vitu vya jamii ndipo na wewe mzazi unavyosikia amani. Kama alivyojieleza, sikuwepo na kuta yuko kwenye kamati ya ujenzi, wanasema ni mtoto, lakini anafanya kamati za ujenzi, anaingia kwenye semina hizi zingine nimekuta yupo. Yaani mambo mengi anayafanya. Kwa kweli Mungu amemuona ni mtoto, lakini anafanya mambo ambayo hata mimi saa zingine ni mtu mzima siyawezi. Ninachosema kwamba sisi wajumbe wake watano tusimame, tushikamane, tusonge mbele, tumwite Mungu awe katikati yetu. Tutakapomwita Mungu ndipo hata huyu mtoto atafanya kazi nzuri. Tukimwacha atashindwa kufanya kazi, kwa sababu sisi ndio tumekuwa mawaziri. Katika watano yupo waziri wa ujenzi, yupo waziri wa usafirishaji, yupo waziri wa watoto, yani yupo waziri wa afya. Mawaziri wote tumejaa. Kwa cha msingi tuwe kitu kimoja, tumheshimu Mungu, na huyu mtoto atakapokosea tumrejeshe, tusimseme, tusimweke katikati ya watu. Tukikuta anakosea tuje humo kwenye nyumba ya baba yake aliyoiacha. Hiki ndio kitovu chake, tumwite, tumwambie, lakini navyomwamini huyu mtoto ni msikivu. Naomba tu Mungu ambariki, aendelee na baba yake ana vyeti viko pale, naye alianza kama hivi hivi, baadaye akasonga mbele.
Asante sana mama, asante sana.
Amina.
Nashukuru. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, hivi ndivyo tunavyomaliza mahojiano yetu katika familia ya baba yetu Mtaki, na tunatoka hapa tunaelekea huenda sehemu nyingine, utapata interview nyingine ya maeneo mengine. Niseme asante kwa wewe ambaye umeweka muda wako, lakini kuweka MB zako kutazama DSS TV. Tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Asante.